Siku ya jana mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda alisema kuwa siku ya leo wanaume wote ambao wanawapenda wake zao inabidi siku ya leo wawaposti kupitia peji zao za mitandao ya kijamii. Lakini Makonda akasema pia yeye atamposti mke wake, lakini pia ameongea na babake mzazi naye pia aweze kumposti mama yake. Lakini masaa mawili yaliyopita Paul Christian Makonda amekuwa mfano kwa kuwaonyesha wanaume kuwa inabidi wazingatie kile walichokubaliana, na hii ni moja kati ya picha ambayo imeiposti kwenye peji yake ikiwa inamuonyesha mke wake. Lakini hii ni sauti yake kwa siku ya jana ambayo aliwasisitiza wanaume wote inabidi kuanzia siku ya leo wawaposti wake zao.
Kuanzia kesho, kila mwanaume, kama kweli wewe ni mwanaume na huyo mke uliye naye au mpenzi uliye naye unampenda, kuanzia kesho tunaanza challenge hapa Arusha, wanaume kuposti wake zao. Kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 kila mwanaume anatakiwa kumposti mke wake. Ukiona hujapostiwa, njoo tufanye maombi tarehe 8 hapa na Daktari Samia. Kwa kuwa tarehe 8 ni siku ya wakina mama, siku ya wanawake, hiyo tutaacha kuitumia kwa ajili ya wake zetu. Kwa mfano kama mimi nimemwambia babangu mzazi na yeye amposti mke wake, mimi nitamposti mke wangu. Kwa hiyo kuanzia kesho, hebu tuone wanawake wanaopendwa na waume zao. Na ukiona hujapostiwa, jitahidi uje hapa tarehe 8 kusikiza hotuba ya Daktari Samia, ndio itakayokuponya.
Baada ya kuposti picha ya mke wake, watu kibao wametoa maoni yao. Mfano kuna huyu anaitwa Lil Clay, kuna huyu ambaye anaitwa Lil Clay amesema sisi ambao hatuna kuwaposti tukutane tarehe 8 kwenye maombi ili next year tupostiwe wote tuseme amen. Lakini watu wengine wakaendelea kuposti. Mfano mwingine kuna huyu anaitwa Meti Mat amesema hili tamko ni la Arusha, nao itamkwe TZ nzima. Inaonyesha jambo fulani ambalo lawafurahisha wengi. Lakini wengine wakaendelea kuandika, kuna wanasema unaweza kujikuta mpenzi wako amepostiwa leo. Anamaanisha kuwa pengine labda mpenzi wako ana mtu zaidi ya mmoja, kwa hiyo kinaweza kika happen pia. Bina Mubanga akasema kuwa unatuchonganisha ujue brother, unajikuta hili zoezi la kuposti wapenzi linakuwa zoezi la kupoteza wapenzi. We mkubwa umenielewa. Lakini pia kuna mwingine amesema nikiposti tu wanawake 10 watakuwa single. Watu wengi wametoa maoni yao, na moja kati ya mtu maarufu ambaye ametiririka katika posti hiyo ya Paul Christian Makonda aliyomposti mke wake ni Kerry Mastori. Kerry Mastori ameandika kuwa mkuu, sijapostiwa mpaka sasa, amegoma. Hivi wewe ushamposti mke wako au inakuwaje? Lakini pia huu mchakato unauonaje? Niachie maoni yako kwenye uwanja wa comment. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Make sure una subscribe ili uendelee kupata story mbalimbali za entertainment, michezo, siasa. Karibu sana.